Mwishowe Yesu aliwatokea wanafunzi wake, na walipokuwa mezani akawakemea sana kwa mashaka na kwa kutoamini kwao, maana hawakuamini kwamba amefufuka. Mwishowe Yesu aliwatokea wanafunzi wake, na walipokuwa mezani akawakemea sana kwa mashaka na kwa kutoamini kwao, maana hawakuamini kwamba amefufuka. Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma na watuma ninyi. Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma na watuma ninyi. Akawaambia, nendeni kote ulimwenguni, mkaihubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Akawaambia, nendeni kote ulimwenguni, mkaihubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma na watuma ninyi. Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma na watuma ninyi. Na ishara hizi zitaandamana na wanaoamini, kwa jina la Yesu watatoa mapepo, kwa jina la Yesu wataponya magonjwa, wakipewa sumu haitawadhuru, wakishika nyoka haitawadhuru. Kwa jina la Yesu watasema kwa lugha ngeni, na ishara hizi zitaandamana na wanaoamini. Kwa jina la Yesu watatoa mapepo, kwa jina la Yesu wataponya magonjwa, wakipewa sumu haitawadhuru, wakishika nyoka haitawadhuru. Kwa jina la Yesu watasema kwa lugha ngeni. Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma na watuma ninyi. Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma na watuma ninyi.
Tuko mbioni tunakuja tunalete habari njema.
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 Mimi SPM Ndoko 77 mtumishi wa Mungu. Twawasalimu ni watu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu walio nami hapa tunawasalimuni. Mimi SPM Ndoko 77 mtumishi wa Mungu. Twawasalimu ni watu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu walio nami hapa tunawasalimuni. Timu ya SP tumo mbioni kuelekea lengo letu, ili tupate lile tunzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Nia yangu mimi imekuwa daima kuhubiri habari njema popote pale jina la Kristo Yesu halijapata kusikika. Kwa sababu hiyo Tumo mbioni kuwaleteni habari njema.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Watu wote ambao hawakuambiwa habari zake wataona,
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
nao wale ambao hawajapata kusikia habari zake wataelewa.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Basi karibishaneni kwa ajili ya utukufu wake Mungu,
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
na zile ahadi Mungu aliwapa babu zetu zipate kutimia,
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
ili nao watu wa mataifa mengine wapate kumtukuza.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Tuombeeni ili ujumbe wa Bwana Yesu uzidi kuenea.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Ombeni pia ili Mungu atuokoe na watu wapotofu,
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
maana sio wote ambao wanaoamini wokovu.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Tuko hapa, tumefika, tumelete habari njema.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Tuko hapa, tumefika, tunalete habari njema.
Tuko mbioni tunakuja tunaleta habari njema.
Habari njema ya aliyeziumba mbingu na dunia tumefika. Msiwategemee wakuu wa dunia, hao ni binadamu, hawawezi kukuokoa. Binadamu akitoa pumzi yake ya mwisho anarudi mavumbini alimotoka, na hapo mipango yake yote hutoweka. Ni heri mtu anayesaidiwa na Mungu wa Yakobo, mtu aliyeweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alikuja ili wanaoonewa wapate haki zao. Tena Yesu huwapa wenye njaa chakula. Pia Yesu huwapa wafungwa huru, huwafungua macho vipofu. Yeye huwainua waliokandamizwa, huwapenda watu walio waadilifu, huwalinda wageni, huwategemeza wajane na mayatima, huipotosha njia ya waovu.